Vipi lakini mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda.
Tuko tunapambana.
New husband in town. Eh? New husband in town.
Ligi ameanza, umesikia ligi.
Ah, amna, lazima nikupongeze. Unajua kijana mdogo kama yeye kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa sio masiara Ibraah.
Lakini kweli lakini pia mimi ustaa yenyewe nimepata kati niko mdogo sana, umeona. Kwa nimepitia situation nyingi, machangamoto mengi mengi. Kwa hiyo ukiniulizia kuhusu mapenzi naweza nikakuelezea vitu ambavyo huenda vimenifanya naenda kwa upande mwingine nikavikinai hivyo vitu ambavyo nimevikimbia. Right.
Na kuoni kama vile ulikinayo, kwa kama moja ni seto tu.
So yeah, kwa sababu mimi naamini kabisa kijana ukitaka ufocus vizuri au ufanye kazi ukiwa uko kwenye point kwamba kuna kitu unahitaji na lazima akili yako iwe imetulia sana. Lakini sasa mimi kuna kipindi ilikuwa inafikia hatua like naamka asubuhi, mama, baby zinakuwa nyingi.
Wanafilisi.
Umeona, kwa unakuta asubuhi mpaka yani kuanzia tu asubuhi mpaka saa 4 mchana 10, umeona, kuanzia saa 7 kwenda mchana hapo ujala, unakuwa na mambo mengi, alafu unafanya vitu vingi ambavyo havina faida.
Okay. Miamala mingi sana umetuma. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba ili uweze kufanikiwa unatakiwa useto na mwanamke mmoja ufocus naye.
Yeah, inatakiwa focus kwenye kitu kimoja kwa sababu unatakiwa upange, maisha ni kupanga. Ukiwa na mambo mengi sana huwezi kupanga vitu vingi. Yeah.
Nini kimekubadilisha baada ya kuingia kwenye ndoa?
Nadhani ni maisha tu ambayo nayaona ya kila siku, ambayo baadhi ya vijana wenzangu wameyapitia hapo nyuma, ambayo pia yapo baadhi ambayo nimeona nimekutana nayo kwenye situations za kuishi katika maisha ya mapenzi. So yeah.
Nini ambacho kilikukusukuma kwamba sasa sawa naingia kwenye ndoa, lakini Ibraah umeingia kwenye ndoa wakati shemeji ana ujauzito, right?
Yeah.
Pengine ni familia ilikupush, familia yake kwamba kama unataka uhalali wa huyu mtoto basi inabidi.
Hapana. Hapana, mimi nilikuwa nishaoa kwa sababu mimi nimeoa mwezi wa pili, sio ule mwezi ambao watu wameona sherehe.
Ah, okay.
Right, ko mimi nilikuwa nishaoa before. Lakini mama mkwe akaniambia kuna vitu inabidi uje kufanya. So I was like yeah, kwa sababu ni sasa utamkatalia mama mkwe tena.
Okay.
Nikamwambia mama anakuja.
Mimi ni moja kati ya watu ambao nilibahatika kuspend sometimes na shemeji yangu bana. She's so cool bana. Hongera mzee.